Haya, nakusikiliza.
Priska, nimejua mpango wa Doni Kaikara kuhusiana na Profesa Mendila pamoja na kijana wake Kagia. Nataka unisaidie kitu.
Unamaanisha nini?
Profesa Mendila bado anafahamu kwamba wewe uko kwenye mahusiano naye. And bad luck, anajua kwamba mimi niko hoi taabani, sijiwezi, sio wa leo, sio wa kesho, yaani bado naumwa.
Unataka kusema nini hasa?
We? Nahitaji uendelee kuwa karibu na Profesa Mendila.
Hivi unajua hii ndio itakuwa kwa mara ya kwanza. Mara ya kwanza mume anamwambia mkewe akae karibu na awe na mahusiano na mwanaume mwingine.
Oh, ila ukijiamlia kufanya mwenyewe ni sawa. Sasa bora ukafanya kwa faida.
Okay. Sawa. Mambo yasiwe mengi. Unataka kujua taarifa gani kuhusiana na profesa?
Oh. Sasa tunaongea lugha moja. Nadhani tumeanza kuelewana. Hiki nilichokuwa nakihitaji. Iko hivi. Nahitaji kila taarifa ya Profesa Mendila. Anafanya nini? Anawaza nini? Na ana mpango gani kuhusu maisha yangu? On that. Oh, wait, wait. Priska, pamoja na yote, nikija nikagundua kwamba kuna taarifa yoyote unanificha ya Profesa Mendila, nikija nikafahamu kuna information unazificha za Profesa Mendila, sijui nini kitatokea.
Kama hakutakuwa na siri yoyote kati yetu Miki, ningependa tuweze kuongea nje na hapa.
Karibuni baba.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Marahaba. Za saizi baba.
Salama.
Karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani.
Asante.
Baba, sijui niwaletee kinywaji gani?
Ah, mama, hakuna shida, kuwa na amani tu, rudi ukae.
Hey. Kijana, fanya nini?
Sikiliza mama, kaa chini. Nimesema mama, kaa chini. Mama, nitapasua kichwa chako hicho. Kaa chini.
Hapa sawa baba.
Unataka kusema nini?
Unafanya nini?
Unaniuliza mimi nafanya nini? Sikiliza nikwambie Profesa Mengila. Sikuja hapa mimi kutoa pesa kama mnavyodhani. Sasa nimekuja hapa kulipiza kisasi kwa kila kile ulichokifanya kwa baba yangu Rumanyika, Davis Rumanyika.
What? Wewe ni mtoto wa Rumanyika?
Nahitaji mshirika mwenye mtaji ili huu mradi wangu upate kuanza, lakini niliongea na Don, anaupitia sasa huo waraka.
Bana, sikudanganya. Hii ni biashara ya kimataifa. Najua miradi kama hii ni miradi yenye thamani ya mabilioni. Ila kaka, mimi sikushauri usitegemee sana wafanyabiashara.
Unajua mashirika ya kimataifa huwa yanaweza kufadhili miradi kama hii. Sasa sikia, tufanye kitu kimoja. Mimi nitakuandikia proposal. Hii proposal naamini ukiwapelekea itakusaidia kupata fund. Na kwa huu mradi ulivyokaa, niamini mimi, hawawezi kuchomoa. Hiyo unapata hela.
Kwa kweli tashukuru.
Rumanyika propose.
Kwa hiyo ulimuua kweli, si ndio? Kwa ajili ya tamaa zako ukautoa uhai wa baba yangu, si ndio?
Kaja.
Kwa ajili tu ya tamaa ndogo ya mradi wake ya hewa ya mkaa, si ndio?
Kaja. Kaja, mimi ningekuwa nilimuua sasa hivi si ningekuwa nafanyia mradi. Mimi sikumuua. Nisikilize Kaja, hawa watu wanaokujaza haya maneno ya uongo hawana nia njema na wewe, hawana nia.
Unaongea nini Profesa Mendila? Unaongea nini? Unaongea nini? Na vipi kuhusu Miki? Vipi kuhusu Miki? Kijana alionyesha juhudi zake katika kusoma na wewe haukuwa nyuma. Haukuwa nyuma Profesa Mendila. Unamfilisha. Na hiyo yote ni kwa sababu ulikuwa unatembea na mwanamke wake. Na hiyo yote ni kwa sababu ulikuwa unatembea na mwanafunzi katika chuo chako. Na huyo mwanafunzi ni mwanamke wa Miki. Baada ya kugundua kwamba unamsaliti na mke wake, bila hata aibu, Profesa Mendila ukaamua kuuzima ukweli kwa kumfanya kuwa zezeta, si ndio? Wewe Suchi, kaa chini. Kaa chini, nitapasua kichwa chako. Sikiliza nikwambie Profesa.
Unapoteza muda. Lipa kisasi tuondoke.
Nisikilize. Haki ya Mungu, haki ya Mungu Kaja. Unatumika. Wanakutumia vibaya hawa Kaja. Mbona wewe ni kijana mzuri Kaja. Kaja wewe ni kijana mzuri. Yaani una future nzuri sana. Nikikuangalia na kuona mbali. Nikikuangalia naona maisha yako mbali, unaenda mbali. Kaja, hebu shusha silaha tuongee. Shusha silaha chini. Nakuomba. Shusha silaha mwanangu, ongea. Shusha. Shusha. Walinzi! Njoni tuangamia! Walinzi!
Niko sawa.
Wewe kwa wapi? Nyie tunavamia tunataka kuua wa ndani. Pengine huko wameenda huko. Wapateni. Pole mwanangu. Pole.
Ah, Feti.
Hmm?
Laza unazonipa hizi sijawahi kuona. Unajua kwa sababu gani? La ya mwanamke unapomtazama kuwa achoshi. Wewe kwanza uchoshi, mwanamke mzuri, una kisura kizuri, eh? Alafu isitoshe sasa jinsi mwili wako ulivyo unavyonikumbatiaga pale kwenye mahaba yangu mazito, mwili wako sio wa moto, eh? Wala sio wa baridi wa uvuguvugu. Mwanamke umeumbika wewe, mwanamke mzuri, mwanamke hatari sana, unanikosha mwanamke, unanikosha mimi jamani. Miraji hamna, sio kukupamba mpenzi wangu, na haki ya kujivunia popote na wewe, mimi naingia kabisa.
Ila babu unajua kunipamba wewe.
Mimi na wewe ni watu ambao tumechaguana, tunaendana. Wewe angalia hata macho yako yalivyoandikwa I love you. Eh? Miraj, I love you Miraj.
No.
Macho mtoto unatizamika na hamu na wewe, alafu sasa unavyoniangushia moja moja. Umeme juzi, unaona juzi Juzi umeme ulikatika pu, lakini nakuona unang'aa mtoto kama mbala mwezi namna hiyo. Utaniua wewe. Tulia Zai, Zai tulia, tulia kwanza. Tulia Zai, tulia, tulia, nini tulia Zai. Nini? Eh?
Kumbe ni kweli eh? Kumbe ni kweli.
Nini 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 nini? Nini?
Wewe ndio mwanafunzi wa field.
Tafadhali.
Wewe ndio uliacha kunyonya kwa mama yako ukaja kutumwa kubeba wanaume za watu, si ndio?
Zai tafadhali.
Na wewe una haya. Wewe si ulikataa?
Zai tulia bwana, tafadhali tulia.
Acha.
Zai nini tulia? Zai nini? Nini? Nini lakini unafanya fujo nyumbani kwa watu?
Hivi Miraji, wewe kwa nini unakosa haya? Miraji, wewe unasahau nilipokutoa? Nimekukuta una suruali moja tu. Leo ndo haya ambayo unaniletea mimi kweli wewe? Wewe kunifanyia hivi?
Wallahi mimi sikujua kama kaoa.
Kwa hiyo kaolewa. Na nilivyokufuata, si ulijua kabisa kama huyu mume wa mtu. Mbona leo alivyokuja kumfukuza? Miraji. Nilijua tu. Nilijua nilivyoona mnatazamana pale ofisini. Wewe kunifanya mimi mtoto mdogo.
Tafadhali.
Mimi sio mtoto Miraji. Mimi nilijua. Wewe umesahau mimi nilipokutoa wewe Miraji. Miraji, nimekukuta wewe una suruali moja tunafua kila siku Miraji. Nimelala na wewe chini Miraji. Nimefanya kila kitu kuokoa hii ndoa. Lakini unakuja kunisaliti. Unakwenda kutembea na wanafunzi pale ofisini. Mwanaume gani unakosa haya wewe? Una hata uso wa aibu kweli Miraji? Nini nimefanya kwako? Nini nilichokukosea mpaka unanitendea haya ambayo unanitendea Miraji?
Basi. Basi.
Una haja ya kujitetea, niache. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini? Na wewe ndio mtoto uliacha kunyonya kwa mamako ukaja kubeba wanaume za watu, si ndio? Sasa nitakuonyesha mimi naitwa Zai.